Ni mwendelezo wa taarifa za Ayo TV na millardayo.com, na hizi ni ripoti za kipolisi ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Castro Thomas mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa kijiji cha Lumbachini, Morogoro vijijini, kwa tuhuma za kumpa ujauzito mjukuu wake ambaye jina lake linahifadhiwa mwenye umri wa miaka 13. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema mtuhumiwa huyo alienda kumchukua mjukuu wake kwa baba yake alikokuwa akiishi jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuja kumsaidia kazi, ndipo akimgeuza kuwa mkewe na kumpa ujauzito, ambapo kitendo hicho kiliwakasirisha majirani. Walimkamata mtuhumiwa huyo na kumfikisha katika jeshi la polisi.
Lakini wakati huo pia tunamshikilia mtu mmoja, yeye anaitwa Castro Thomas, miaka 55, mkazi wa Lumumba. Yeye huyu anashikiliwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya mtoto ambaye ni mjukuu wake. Kimsingi huyu babu mwenye miaka 55 alimchukua mjukuu wake huyu na kuanza kuishi naye kama mke, na siku zimekwenda sasa, imekuja kubainika kwamba yule mjukuu ni mjamzito na mjamzito wa kujifungua. Sasa kitendo hiki jamii ilichukia kwa sababu wana elimu kutoka kwetu, waliweza kumkamata na kumfikisha kwenye kituo cha polisi ambako sasa tunaendelea na kukamilisha upelelezi ili tuweze kumfikisha mbele ya mahakama. Lakini pia niendelee kukemea hivi vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Nashukuru jamii ambayo ilihamasika na kusaidia kumkamata huyu mtu ambaye amekatili maisha ya mjukuu wake. Kwa hiyo tuendelee kupiga vita haya matukio ya ukatili kusudi tuweze kutengeneza jamii au kizazi kizuri na chenye maendeleo kwa hapo baadaye. Asanteni.